Taarifa hii ilikuwa kama ifuatavyo, wala nisipunguzi kabisa.
Isome kama ilivyo, usiongezee neno wala usiipunguze. Ndio.
Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga una uarifu umma kwamba umeamua kuvunja benchi la ufundi kuanzia leo jana hiyo Machi 7 mwaka 2021. Kutokana na maamuzi hayo, Yanga inaachana rasmi na kocha mkuu Cedric Kaze, kocha msaidizi Nizar Khalfan, kocha wa viungo Edem Motois, kocha wa makipa Vladimir Niyonkuru na afisa usalama wa klabu Musa Mahundi. Klabu ya Yanga inawashukuru kwa utendaji wao katika kipindi walichoitumikia klabu na tunawatakia kila la heri, yani wao Yanga Afrika. Uongozi wa Yanga unawataka wapenzi, mashabiki na wanachama kuwa watulivu katika kipindi ambapo unafanya jitihada za kupata benchi jipya la ufundi haraka iwezekanavyo. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Yanga SC tarehe 7 mwezi wa 3 2021.
Hiyo ni taarifa ya kufutwa kazi kwa benchi zima la ufundi.
La ufundi Yanga Afrika.
Sasa Ismail Aden Rage ni mtu wa mpira, wote tunafahamu. Anasema sasa hapa anazungumza kama mchambuzi naye. Anasema Yanga Afrika walichelewa.
Eh?
Yanga Afrika
Walichelewa,
Kumtimua.
Walichelewa sana. Unajua Yanga na Simba ni timu kubwa sana hapa Tanzania na East Africa. Haingia akilini kuchukua kocha kutoka Burundi bwana, kwa kweli ilikuwa ni makosa makubwa mno, kama makosa ambayo TFF walifanya na wenyewe walichukua national coach kutoka Rwanda, sijui Burundi huko huko nako.
Burundi.
Kwa hiyo haya ni makosa makubwa sana. Hali ya hadhi ya Yanga na Simba ni timu kubwa sana hizi. Kwa hiyo huyu kocha alikuwa hana uwezo kama wachezaji wa Yanga walivyo, na ndio maana ulikuwa unaona anajaza wachezaji wa nyumbani kwao, tena watu wazima. Sasa kwa kweli mimi sikufurahia, kwa sababu raha ya mashindano haya ni pale unapoona Yanga wako vizuri na Simba wako vizuri, sababu ndio timu macho ya Watanzania wote, asikudanganye mtu yoyote. Sisi wote tangu tukiwa wadogo unatamani siku moja uchezee Yanga au Simba.
Kwa hiyo sasa unawashauri Yanga Afrika walete mzungu.
Na ndio wala tusione haya, ndio wenye mpira wao shekhe. Tusiogope wala tusione haya, nawaambia watafute kocha kutoka Europe. Wale ndio hasa wale ambao wana uzoefu na timu za Afrika. Wewe ni Simba wamepata kocha mzuri sana sasa hivi, anaelewa timu, anaelewa anacheza na timu pinzani kitu gani. Ama sivyo, kama wangeendelea na huyu Kaze, ilikuwa safari tuwapige 7 au 8.
Umemsikia Ismail Aden Rage? Mbona mnacheka bwana?
Eh? Maneno yake Rage yanafurahisha.
Anasema kama wangeendelea na kazi Yanga, walikuwa Simba wakikutana na Yanga wanawapiga 7 au 8 safari hii.
Eh. Yaani mechi ya kwanza ya Yanga na Simba kocha alikuwa Kaze.
Unaona sasa ushaanza.
Tunajaribu kuangalia.
Unakuja hapo, unakuja huko hapo utasema mbona hawakuwapiga mechi ya kwa
Lakini labda pia Rage atakuja na hoja kwamba hawakuwa na Gomez. Kwa sababu mechi ya kwanza Gomez hakuwemo, lakini pia Kaze hakutepeta kama alivyotepeta sasa hivi.
Bwana
Anyway, mi niko tofauti kidogo Kitenge.
lakini Kaze ametepeta au wachezaji ndio wametepeta? Tunaweza tuangalie na sisi maamuzi ya uongozi wa Yanga Afrika
Mbona Afrisha leo naitaka sana hii?
sijui kumfurusha mwalimu Kaze.
Nilikuwa naomba Kitenge, niko tofauti kidogo na Rage kusema kwamba wenye mpira wao ni Europe, wanahitaji kocha kutoka Ulaya and whatsoever. Saa nyingine huwezi kuchukua kila kitu ambacho anafanya jirani yako kwamba kwa sababu Simba wana kocha wa Ulaya na wewe uwe na kocha wa Ulaya. Wapo makocha Afrika ambao wanafanya vizuri. Tumemshuhudia kocha ambaye aliwachukulisha ubingwa Al Ahly msimu uliopita, ama huu msimu ambao uliisha ligi ya mabingwa, hakuwa mzungu, ni Pitso Mosimane. Sasa hivi inawezekana pia matokeo hayako vizuri sana especially kwenye ligi ya mabingwa, watu wakaanza kusema namna gani, lakini Pitso one among the best kama sio the best coach kwenye bara hili la Afrika, yule wala sio mzungu. Florent Ibenge kila mtu anajua uwezo wake, anachokifanya ndani ya timu ya taifa ya Kongo pamoja na AS Vita.
Miayo.
Umenikumbusha mwingine?
Miayo.
Yes, Miayo wa TP Mazembe. Kwa hiyo Wapo makocha ambao wapo ndani ya Afrika. Sio lazima awe kocha wa Ulaya. Anaweza hata kuwa Afrika ambaye pia ni Mwarabu. Kwani makocha ngapi wa Kiarabu wanafanya vizuri? Kama tunaweza kuafford kuwalipa.
Lakini Rage anakuambia wenye mpira wao ndio hao kutoka Euro.
Ndio maana nasema tunakwenda pia kwa mifano ambayo ni halisi. Nimesema wapo makocha kutoka Raja Casablanca, unakuta Wydad sijui Casablanca. Saa nyingine wala sio wazungu, ni Waarabu tu ambao wako vizuri.
Na timu ukikutana nazo unaondoka.
Unaondoka hata kwa goli 5, aggregate 7 unakula. Kwa hiyo Yanga wanaweza kusema waende Ulaya. Wakishaenda Ulaya ni kocha gani ambaye pia yuko kwenye market? Ni kama
Kwa maanake ukiwaambia Yanga waende Ulaya, unawaambia pia Ahli nao waende Ulaya. Maanake Ahli nayo mambo sio mambo.
Lakini ukitazama mazingira ya Ahli yapo tofauti. Nafikiri Ahli wenyewe wanampa tu pressure Pitso Mosimane, lakini ni mmoja kati ya makocha ambaye amejipambanua vizuri, na ukitazama elimu yake, uzoefu wake, bahati mbaya sana Waarabu wanakuwa na vitu vyao. Unajua Pitso baada ya kuteuliwa kuwa kocha wa Ahli, wapo wakongwe wa Ahli walikuwa hawajafurahishwa. Nadhani unaelewa Waarabu na kasumba zao, kwa hiyo ni kitu ambacho cha kuheshimu.
Hizi kasumba.
Hata jana baada ya kupata sare na AS Vita, Goma, defender wa zamani wa Ahli, alisema kwamba hakukuwa na shida katika system, ila wachezaji ndio wamemwangusha mwalimu.
Walifelisha.
Kwa hiyo mtu kama Pitso
Kwa wachezaji Ahli wamemwangusha mwalimu. Wachezaji Yanga Mbangile wamemwangusha pia mwalimu.
Maulid, unajua kocha akifukuzwa, no, timu ikifanya vibaya, na huu ni utamaduni dunia nzima. Timu ikiwa inafanya vibaya ama kiwango kikiwa sio kizuri, siku zote anayelipa gharama ni kocha, kwa sababu huwezi kufukuza wachezaji 25 30.
Ndio.
Kwa anayefukuzwa pale ni kocha.
Mwalimu.
Na uongozi pia wanakuwa wanajua, viongozi wote duniani wanajua ni kwamba cha kufanya ni kufukuza tu kocha, kwa sababu huwezi kufukuza wachezaji 30, it's impossible. Lakini kiukweli ni kwamba timu ikiwa inafanya vibaya, performance sio nzuri, ni combination ya vitu vingi sana. Na hii hata viongozi pia nao hawatakiwi kujificha. Kwa hiyo ni klabu nzima, kwa sababu haiwezekani timu ikishinda tunamjumuisha kila mtu, kocha, wachezaji, viongozi. Alafu timu ikifanya vibaya inabaki tu mzigo wa kocha peke yake.
Wa kocha peke yake.
Ni sehemu zote, kwa sababu hata ukiangalia Yanga jinsi wanavyocheza, kuna magoli wanakosa ni individual mistake. Mchezaji anakosa 1v1. Mchezaji na goli anakosa. Huwezi ukaniambia mimi ni mlaumu kocha pale. Yes, mtu atasema kocha ndo kampanga. Kwani yule mchezaji ni robot? Si anajua jukumu lake nini la kufanya? Hata bila kocha mchangani tunajua. Mtu kwa mchangani 1v1 anafunga. Kwa nini wewe professional footballer unashindwa kufunga? Ama unaweza kashangaa ni goalkeeping mistake. Goalkeeper anashindwa kudaka mpira vizuri, mpira unaingia wavuni. Beki anashindwa kuclear vizuri mpira, watu wanafunga. Kwa hiyo ni combination ya vitu vyote. Kocha, wachezaji na nani pia ambaye anafanya usajili ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo tuangalie pia hata na wachezaji pia ambao wako ndani ya Yanga. Nani aliwachagua? Sera gani ya usajili itumika? Nani aliwa profile wale wachezaji? Ni wachezaji ambao wanakidhi ukubwa wa klabu ya Yanga. Lazima muda mwingine watu wawe honest, wajiangalie kabisa, kwa sababu huwa tunasikiaga kauli kwamba sisi tumeshafanya kazi yetu ya usajili. Umekuifanya ni kitu kimoja, kuchagua wachezaji wa sahihi ni kitu kingine. Kwa hiyo kufanya usajili ni kitu kimoja, kuchagua wachezaji sahihi wenye ubora wa kukidhi hadhi ya Yanga ni kitu kingine. Kazi ya kufanya usajili wowote wakati anakuja, amefanya tu usajili wa dirisha dogo kwa wachezaji wangapi? Wawili sijui watatu. Kwa hiyo wachezaji 95% wa klabu ya Yanga amewakuta. Na tukiongea ukweli, kama kweli Yanga anataka klabu ambayo kweli ina compete, angalia klabu ilivyokuwa chini ya Pluijm. Kulikuwa na quality ya wachezaji kuanzia golini